Tarehe 12 ya mwezi wa 4, Jux alisaini mkataba mnono kabisa na kampuni ya China ambayo inaitwa Vendome, ambayo itakuwa ndo watengenezaji wa bidhaa zake za African Boy. Kwa maana hiyo ni kwamba uzalishaji utakuwa wa kiwango cha kimataifa, bidhaa zake zitakuwa na ubora zaidi na zitapatikana dunia nzima. Kwa hiyo baada ya kuwa amesaini mkataba huo, of course bado yupo China sasa hivi akiendelea bila shaka akidesign ama akiendelea kuandaa bidhaa mpya akiwa pamoja na waobovu wake, namzungumzia Vanessa Mdee ambaye wako pamoja China tangu waende kule. Ameamua kujipongeza kwa kupata deal hii kubwa kabisa ambayo bila shaka itabadilisha maisha yake. Ni pesa nyingi sana ambazo ataingiza, kwa sababu Vendome ni kampuni kubwa ambayo of course itahakikisha kwamba bidhaa zake zinakuwa zinatoka kwa wingi zaidi, na hiyo inamaanisha kwamba faida inakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo Jux amejipongeza kwa kununua vitu ambavyo anapenda zaidi. Jux ni mtu ambaye anapenda vidani, jewels, au sio? Saa, cheni, pete na vitu vingine. Hii hapa ni video ambayo SNS imepata exclusively ikimuonesha Jux wanaita unbox. Hizi ni saa ghali kabisa zinazoitwa Patek Philippe ambazo ni miongoni mwa saa za gharama kubwa kabisa duniani. Hebu tazama video hii na umsikilize Vanessa alivyokuwa anachombeza chini kwa chini.
Living your best life. Came through dripping, drip, drip. Woo! Fresh out the box. That shit look real, smell real. It's real. See that ice? Look at them diamonds. Rose gold, baby. Patek Philippe. Oh, fresh out the box and we flexing. Rich nigga shit. Came through dripping, drip, drip. Drip, drip.
Yes, wanasema kwamba tumia pesa ikuzoee. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.